I am not worried. I am a Muslim, God-fearing Muslim. I know maisha yangu iko kwa Mwenyezi Mungu and therefore I am not worried. Nitaendelea kuishi.
Ni kauli ya gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho baada ya serikali kumpokonya walinzi wake 7 waliokuwa wanamlinda na kulinda nyumba yake.
I had a life before governor, before a politician, was freely moving around without any security.
Akiongea na waandishi wa habari katika ofisi yake huko Mombasa, Joho amesema anashangazwa kwa nini walinzi hao wamechukuliwa na serikali siku mbili tu baada ya uchaguzi mdogo wa Malindi. Joho alifika katika makao makuu ya polisi huko Pwani na kukutana na kamanda mkuu wa polisi wa eneo la Pwani Francis Wanjohi, akitaka kujua kwa nini walinzi wake wameondolewa ghafla bila ya kujulishwa.
Kuja hapa to inform me that is under instructions from above to withdraw the security that had earlier been allocated to me by the police. And I'm also informed they have been to my residence and also withdrew the AP officer that is manning my house, and also the officers that were manning here, the office of the governor, have also been withdrawn. I have been in touch with the regional coordinator who says that he may not be able to respond to me now. I may have to wait for some time before I get feedback after they have been instructed to be able to talk to us.
Joho amesema hakudhulumu mtu yoyote kwenye uchaguzi huo, akisisitiza yeye, gavana wa Kilifi Amason Kingi na mwakilishi wa wanawake wa kaunti hiyo Aisha Jumwa walikuwa mstari wa mbele kupiga ripoti kwa vituo vya polisi kuhusiana na visa vilivyokuwa vikiendelea. Hata hivyo, msemaji wa polisi Charles Owino amepinga ripoti kuwa gavana Joho ameondolewa walinzi wake na kusema magavana wote watapewa maafisa watano kuwalinda. Naye mratibu wa eneo la Pwani Nelson Marwa ameagiza kuchunguzwa kwa maafisa hao kwa madai kuwa walihusika na ghasia zilizoshuhudiwa Malindi.
Kama wewe ni askari, wewe ni AP, police, whatever, umekuwa attached kwa mbunge, kwa MCA, kwa governor, wewe ndio unapiga wananchi. Unapiga wananchi kama nani? Nasikia wale maorderlies wote wamekuwa attached kwa Joho, kwa Kingi, kwa Aisha, ndio walikuwa wanapiga wananchi Malindi. How do you do that? Alafu wazi wakubwa wao wamekaa tu wamenyamaza Nairobi.
Viongozi wa CORD na wabunge wamejitokeza na kukashifu hatua hiyo na kuitaja kuwa ya kulipiza kisasi na dhulma, huku wakiitaka serikali iwarudishe walinzi hao. Winnie Atieno, QTV.
Naam, mtazamaji, ndivyo hali ilivyo kwa sasa, na kwa sasa hivi serikali inajiandaa kuipunguza idadi ya walinzi wanaowahudumia magavana hadi watano. Hata hivyo, bado viongozi wa kaunti wana idadi kubwa zaidi ya walinzi. Viongozi hao wa ngazi ya juu serikalini kadhalika usindikizwa na magari matatu yaliyo na uwezo wa kwenda kasi sana katika misafara yao. Taarifa hizi zilikuwa bayana baada ya hayo yaliyomsibu gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho. Na ili kuweza kupata ufafanuzi na kuweza kulielewa swala lenyewe la leo tulokuuliza, unadhani wanahitaji walinzi wote hao viongozi wa ngazi za juu serikalini? Wamejiunga nasi hapa studio Seneta maalum Ben Njoroge na mchambuzi wa masuala ya usalama George Musamali. Pengine nikianza na wewe Seneta, je, hili tangazo la Nkaissery kwamba viongozi watapunguziwa walinzi linawagusa viongozi wote serikalini ama ni magavana pekee?
Wacha kwanza niseme na nikijibu hilo swali moja kwa moja ni kwamba nafikiria ama nahisia kwamba Nkaissery alikuwa analenga magavana ambao wamekuwa na walinzi wengi zaidi. Kwa kweli kulingana na hali ilivyo nchini kumekuwa na uhaba wa askari wa kutosha ili kuweza pia kuwalinda wananchi wa nchi hii, kwa sababu kumbuka pia wananchi pia wana maisha ambayo ni ya kulindwa pia na serikali hii. Na kwa hivyo nahisi ya kwamba magavana ambao tunaona wengine wameendea hadi karibu walinzi 20, nafikiria wale ni wengi sana.
Hata pia wanaleta msongamano ambao haufai hata kidogo.
Kisheria mtu anahitaji anaruhusiwa wangapi?
Na kwa kweli kama ni mwakilishi wa county anatakiwa kuwa na, yeye kama gavana anatakiwa kuwa na watano. Hiyo ni moja kwa moja pia ambaye pia inaelekezwa kwa maseneta ambao pia walinzi wanatakiwa kuwa watano. Lakini katika seneti wa maseneta, kumbuka ya kwamba tunasafiri na mmoja, wale wengine wanaachwa manyumbani wakiangalia kule manyumbani, wakilinda
Naam. Makazi.
makazi. Kama wale ambao wako na makazi kule manyumbani katika kaunti, wanaacha wawili alafu wengine wawili wanakaa kule Nairobi. Sababu pia kumbuka katika hivi vyeo ambavyo tunavyo tunakuwa easy target. Kwa hivyo ni haki kwamba ni vizuri kuwa pia na ulinzi, lakini sio lazima uwe na ulinzi mkubwa ndio uweze kuwa na kuchungwa. Yeah.
Naam. Bwana Musamali, wewe ushawahi kuwa afisa wa usalama kwenye idara za usalama humu nchini. Wanatumia vigezo gani kuhakikisha kuwateua wale watu ambao watawalinda viongozi wa ngazi ya juu serikalini?
Kwa kweli tatizo ambalo tunalo hivi sasa ni kwamba hatuna mwongozo wote ambao unatumika na serikali hivi sasa kuweza kujua ni vipi ama kutathmini ni vipi ama ni yupi ambaye anafaa kuwa mlinzi wa kiongozi humu nchini. Na ndiposa pia hatuna watu maalum ambao tunaweza kusema kwamba wamelengwa wao kuwa ni viongozi na wanafaa wapewe ulinzi mpaka hivi sasa. Ndiposa unapata kwamba vile vitengo vya usalama ambavyo vimepewa hawa viongozi kuwalinda vinatumiwa vibaya. Maanake unapata kuna watu ambao hata hawastahili kuwa na ulinzi ambao umepewanwa na vikosi vya usalama, lakini mpaka hivi sasa wanao wale walinzi. Utapata kuna wanafanya biashara ambao wana walinzi zaidi ya watano, ilhali hawafai ama hawastahili kuwa na walinzi namba kama hiyo. Na tukiangazia hili tukio ambalo limetokea kule Pwani ambalo linamhusu Gavana Joho, Senator hapa amesema ya kwamba wanafaa wawe na walinzi tano. Na nafikiri tatizo ambalo tunalo ni lile lile tu ambalo nimesema hatuna mwongozo. Manake kabla mtu hajapewa ulinzi, manake unaweza pewa walinzi tano ilhali unastahili kuwa na mlinzi moja. Manake kwa kawaida kiutaalamu, hatua ambayo inakuwa inafaa kuchukuliwa kabla hujapewa ulinzi, sisi hufanya kwa kimombo kile tunaita threat assessment. Tunaangalia ni tisho gani ambalo linakukabili wewe, ndiposa tuamue ni kiwango kipi cha ulinzi ambacho unahitaji. Aidha ni kwako wewe mwenyewe binafsi ama pia kama kwa makazi yako. Na hili ni jambo ambalo halifanyiki hivi humu nchini Kenya hivi sasa. Na swali ibuka hapa ni je, kabla waziri hajasema ya kwamba tuwapunguze wale walinzi wa magavana, serikali ilichukua hatua ya kufanya hiyo threat assessment na kuamua. Manake unaweza sema kwamba nahitaji walinzi watano, lakini labda mimi nahitaji zaidi ya watano, 15, 20, kulingana na ile threat ambayo mimi nakabiliana nayo. Kwa mfano tukiangazia sehemu kama vile ya Pwani, sehemu kama zile za Nairobi, changamoto za kiusalama ni nyingi. Kuna vikundi haramu Al-Shabaab wako hapa, kuna vikundi kama vile Mungiki. Ukienda kule Mombasa kuna kikundi cha MRC ambacho hivi vikundi vyote ni vitishio kwa usalama wa viongozi. Na kama senator alivyosema,
Kwa mantiki hiyo basi viongozi wote watahitaji walinzi 10 na
ndio maana yake nasema ya kwamba kila kiongozi changamoto zake ni tofauti, na kila kiongozi lazima tumwangalie yeye mwenyewe kulingana na hali yake ya maisha, kulingana na zile threats ama vitisho ambavyo yeye anakumbana navyo, ndiposa tuseme ya kwamba kiutaalamu huyu kiongozi anahitaji walinzi wawili, huyu anahitaji walinzi watano, huyu anahitaji walinzi sita. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo halifanyiki humu nchini hivi sasa. Na ndio maanake unapata kwamba tuna viongozi ambao tu kwa sababu ya sababu zao za kibinafsi wanaitisha walinzi zaidi kuliko kadri ambao wao wanavyohitaji. Na hili ni jambo ambalo lazima tuangazie.
Na Bwana Senator, baadhi ya viongozi wana wale walinzi rasmi waliowekewa na serikali, kisha wanaajiri wengine wa ziada. Nani anagharamia zile?
Kwanza nimesema ya kwamba kama kuna walinzi wa ziada, hilo ni jukumu la kiongozi huyo mwenyewe kugharamia hao ambao ni wa ziada.
Mwenyewe.
Kumbuka ya kwamba tunajaribu kuangazia ni askari wangapi ambao tuko nao nchini na majukumu ambayo wamepewa humu nchini ya kuweza kupeana ulinzi. Na kumbuka sio ulinzi tu kwa viongozi, Wananchi pia wanataka ulinzi.
Naam, 10% inasemekana wanatumika kuwalinda viongozi, 10% ya maafisa wa polisi.
Kumbuka namna hiyo. Unajua kitu cha kwanza ieleweke ya kwamba tulipoongeza majumba haya ya parliament ama ya majadiliano ya kibunge, hatukuongeza walinzi ambao tulienda na ile policy ya zamani bado ya kuwa na walinzi wale wale. Nakumbuka namba ilipoongezeka, kila kiongozi ambaye alichaguliwa, na haswa katika jumba kuu la jumba la kitaifa la bunge na pia la seneti, kila mmoja alipata walinzi wake. Na kumbuka ya kwamba ni wajibu wa serikali mtu akifika kile kiwango kuweza kumpea ulinzi, lakini ni lazima kuwe na kiwango ambacho hutakiwi kupitisha. Ikiwa mbunge wa kawaida ambaye ni member of National Assembly, yeye anapewa mlinzi mmoja.
Mmoja.
Nakumbuka ni kiongozi. Lakini majukumu yake kulingana na ni constituency, ndio naona wamepunguziwa, wamepewa mmoja. Lakini mambo ya kuwa umepewa jukumu la kuangalia kaunti mzima, pia kuna hatari zake. Na nafikiria hapo ndipo serikali iliona ni vizuri magavana waweze kuwa na walinzi watano na pia maseneta walinzi watano. Jambo ambalo halieleweki vizuri ni vile magari yanafuatana mengi sana.
Naam, nilitaka kuuliza hilo swali. Mtu anahitaji kweli magari yote yale, wengine wanapaka matatu.
Kwa sababu inaelewa vizuri sana wakati unapotembea katika kaunti, unatembelea watu ambao wanakuhitaji ili uweze kuwatembelea, watu ambao walikuchagua na watu ambao wanataka huduma. Nitasema ya kwamba kama ingekuwa ni mambo ya makundi haramu kama vile Al-Shabaab na wengineo, nitakwambia hata 20 hawatoshi. Kwa hivyo hao si ndio tunawekea maanani, kwa sababu wale unajua pia tishio lao linapita hata station mzima ya polisi. Lakini ndio nasema msongamano ule ambao unawekwa na magavana na hizi magari mingi ya kuwawekea ulinzi, yengine yanakuwa exaggerated, kwa sababu sidhani kama sehemu zingine ziko hatari vile, sio kitisho.
Ni kitisho.
Na tuseme kwa kweli Kenya vile ilivyo, apart from zile sehemu ambazo tunasema kama kule Northeastern na ni seasonal, wakati mwingi hatuna zile vitisho vya kwa sababu hata sisi wenyewe huwa tunatembea Mombasa, nitasema, lakini sisemi ati mwenzangu vile anasema ni ndivyo ilivyo. Kumbuka kutoka Joho alipo nyang'anywa kama vile inasemekana, walinzi walipoitishwa maybe kurejea kule stesheni, bado yuko Mombasa na yuko salama.
Na yuko salama.
Na sasa hata kama makabiliano ni ya bunduki, lakini sidhani hata yeye mwenyewe kama anaenda kuwa tayari kutumia ile bunduki, kwa sababu mara nyingi sana bunduki kutumia inakuwa ni vingumu sana. Sababu pia wananchi wenyewe bila wale watu ambao ni wahalifu, wa Kenya hawana shughuli ya kumdhulumu mtu yeyote kwa sababu ni kiongozi, ila tu wale ambao ni wahalifu na wanakuwa na target aina fulani. Yeah.
Naam, kabla kuendelea na mazungumzo tupate kusikiliza mtazamo wa viongozi wa idara ya usalama kuhusiana na swala zima la kumiliki bunduki.
Mhusika kupeana leseni ana nguvu za kisheria ku revoke your license, but there are procedures ambazo ziko ndani ya sheria. One is that akirevoke hiyo license, you have first of all 14 days to comply. Katika 14 days, the law allows that you appeal to the minister. Na uki-appeal, that acts as an automatic suspension of the revocation. We are hoping, even though I'm aware, unfortunately, the minister has a predetermined position, lakini sheria tutaifuata. Ikishindikana, kuna judiciary, tutaendelea mbele.
We had to start with him, and now we are going through. All the other governors are going to, we are going to scale down the security detail to each governor.
Naam, Bwana Musamali, nani ana haki ya kumiliki silaha nchini? Vigezo ni vipi vinatumika ili uweze kupewa bunduki rasmi?
Kwa kweli tukiangalia katiba inasema kwamba mwananchi yoyote ana haki ya kumiliki silaha humu nchini. Lakini inategemea mambo fulani ambayo yafaa utimize. Kwa mfano, ni lazima ueleze kikamilifu sababu gani unahitaji kumiliki hiyo silaha ama hiyo bunduki. Maanake una tisho kwa maisha yako, na sababu ya tisho hili ni lipi? Maanake utapata kwamba labda wewe ni mfanyabiashara, una pesa kwenye nyumba, na hali ya uhalifu ilivyoko hivi nchini hivi sasa inastahili upewe bunduki. Na kawaida sheria inasema ya kwamba hatua ya kwanza ni kwamba lazima ujaze zile fomu za kawaida uzipeleke katika kituo cha polisi kilicho karibu nawe, ambapo bwana OCS anaweza kukubali ya kwamba wewe ni mkazi wa eneo lake na kweli ya kwamba unakabiliwa na tisho kama hilo. Na ndiposa hizi fomu ziweze kupelekwa mpaka katika ile kamati ya wilaya na mkoa ambayo itaamua kwamba kweli unastahili kupewa kumiliki bunduki. Kwa hivyo mwananchi yote ana haki, ilhali tu lazima kuwe na sababu maalum ambayo inafanya wewe uone ya kwamba unafaa uwe na silaha hiyo.
Na Bwana Seneta, hali hii haikuwa tofauti. Sasa hivi kumetokea hichi kisa kimoja, ndipo mkagutuka mkaona kwamba ipo haja ya kupunguza idadi ya walinzi wa viongozi serikalini. Kwa nini tangu mwanzo hili lilikuwa halionekani kama ni tatizo?
Unajua, kwanza nafikiria jambo ambalo lilitokea kule Malindi. Na kama vile zote tuliweza kuona askari ama walinzi wa Bwana Joho, wale ambao walikuwa wanampatia ulinzi, ndio haswa walihusika moja kwa moja na kuweza kumuvulisha nguo mwanamke ambaye aliweza kushambuliwa kule.
Ndivyo wanavyodai maafisa usalama wa eneo hilo kwa sasa.
Kwa sasa. Na kumbuka, nafikiria serikali iliangalia ikaona wale waliokuwa wanafanya vile ni kwa sababu Joho alikuwa na walinzi wengi sana kupita kiasi. Kwa sababu kumbuka yeye mwenyewe hakuwa pale. Kwa hivyo inaonyeshana kuna wale ambao bado walikuwa wanampatia ulinzi na wale ambao walikuwa wanaendelea bado kufanya zile rapsha. Na jambo ambalo kwanza nitasema ni la aibu sana. Na jambo la kusikitisha sana kuona wanaume wakienda kumshambulia mwanamke na haswa kuenda hicho kiwango cha kuweza hata kumrarulia nguo zake. Ni jambo ambalo ni la kuhuzunisha sana. Kwa hivyo kama kweli vile ambavyo inasemekana ya kwamba wale walikuwa walinzi, nitasema hata wale walinzi wanatakiwa kuwa wamechukuliwa hatua wakati huu. Kwa sababu hilo ni jambo ambalo linatakiwa kulaaniwa vikali. Sababu licha ya siasa ambazo tunaendeza tunakuwa nazo, ni lazima tuheshimu binadamu yoyote. Na haswa ikizingatiwa kwamba yule alikuwa mwanamke na kawaida mambo ya kumdhulumu mwanamke inakuanga ni jambo ambalo katika sheria ya Kenya ni hatari sana. Na nafikiria hiyo ndio imefanya wale ambao labda walifanya uchunguzi kule waliona ya kwamba wale walinzi walikuwa na hatia zao. Na tumesikia mkuu wa eneo lile ambaye ni county commissioner akisema ya kwamba wale askari ni lazima watachukuliwa hatua.
Na.
Na sidhani kama wamesema hivyo bila kujua hao walikuwa kina nani.
Kina nani?
Kwa hivyo ikuwa tunaweza kuwa na walinzi zaidi mpaka wafikie ya kwamba wengine wameshikwa na ile roho mbaya ya kuweza kuwashambulia wananchi badala ya kupea wananchi pia ulinzi. Kwa hivyo wametenga wenye kuchunga kama wale viongozi na wananchi. Hiyo ni hatari kubwa sana. Yeah.
Musamali, baadhi ya viongozi wana walinzi ambao sio maafisa sio watu ambao wana asili ya kwamba walikuwa maafisa usalama awali. Kwa hivyo kimsingi hawana ule ujuzi, yale mafunzo ya kuwa mlinzi wa kiongozi. Kwa mtazamo wako, tatizo linatokea wapi pale? Kwa nini kiongozi ahisi mbali ya wale maafisa ambao wana ujuzi na ulinzi na uzoefu wa kutoa huduma za usalama, anataka wengine ambao hawajui wanachokifanya, mpaka wengine labda wanahusika na uhalifu kwa mfano?
Thelma, kukurudisha nyuma kidogo, hili suala la kusema kwamba maafisa wa polisi wengi wanatumika kuwapea ulinzi viongozi humu nchini ni tatizo ambalo halijaanza hivi punde. Manake Nakumbuka hapo awali commissioner wa polisi ambaye alikuwa Meja Jenerali mstaafu Ali alisema ya kwamba kuwe na mpango maalum wa kuweza kuwaondoa maafisa wa polisi kupeana ulinzi kwa viongozi na kutengenezwe kitengo maalum ambacho haswa kitahusika na kupeana ulinzi kwa viongozi ili maafisa wa polisi watekeleze wajibu wao ambao wamepatiwa kikatiba, ambao ni kuwalinda wananchi wote humu nchini. Hili ni swala ambalo lilipingwa na wanasiasa kwa sababu zao binafsi, na ndiposa huo mwelekeo ambaye alikuwa ametoa uliweza kukwama. Na hili ni jambo ambalo nafikiri hivi sasa labidi tulitazame kwa upya baada ya hili tukio ambalo tumeona kule Mombasa.
Mombasa.
Na nikijibu hilo swali ambalo umeuliza, si viongozi tu ambao wana watu ambao hawana ile taaluma, bali pia wale maafisa wa polisi ambao tunawapatia hao viongozi wetu, wengi wao ni maafisa wa polisi tu, bali hawana mafunzo maalum ya jinsi ya kuweza kuwachunga viongozi.
Mafunzo haya yanapatikana humu nchini?
Humu nchini mafunzo yanapatikana, lakini kuna vitengo maalum ambavyo najua mimi nafahamu vinapewa mafunzo hayo maalum. Kitengo cha kwanza ni kile kitengo ambacho kinamchunga rais, kinaitwa Presidential Escort Unit. Wale wanapewa mafunzo maalum ya jinsi ya kumlinda mtu na pia kulinda makazi yake. Na pia katika kile kikosi cha GSU kuna kile kitengo maalum cha Rec Company. Hao peke yake humu nchini kwa hivi sasa ndio maafisa ambao wamepata yale mafunzo maalum. Na mimi kwangu ningesema ya kwamba serikali ichukue hatua. Hawa maafisa wote ambao wanapelekwa kuwachunga wa viongozi wapewe yale mafunzo ili waweze kufahamu, je, jukumu letu ni lipi na mipaka yetu ni ipi. Maanake utapata kwamba watu hupelekwa tu pale kwa sababu ya kibinafsi. Maanake kama mimi ni kiongozi ama kama senator hapa anataka mlinzi, anamtafuta mtu ambaye ni jirani yake kule kwao, ama wana ukoo fulani ama wana urafiki fulani, bali hana ile taaluma. Na ndio posa unapata kwamba wakati kunatokea tatizo kama lile ambalo tumeona Pwani, hawa watu kwa sababu ya ile ubinafsi ambao wanao wao binafsi na kiongozi, basi wanachukua hatua kama zile ambazo tuliziona zikichukuliwa kule Mombasa. Kwa hivyo ni makosa ambayo yafaa yatatuliwe hivi sasa, na tuwe na watu ambao wana taaluma maalum ya kuweza kuwapa viongozi ulinzi. Na hii taaluma itapatikana tu tukiwa tunawapa yale mafunzo na kuwapa miongozo ya kutekeleza kazi yao.
Naam. Seneta, swali la mwisho, sentensi moja. Je, serikali inaweza kugharamia mafunzo haya ili wale walinzi wake wawe ni watu ambao wana haiba na ujuzi maalum?
Ikiwekea maanani inaweza, kwa sababu kwa kweli hata sisi wenyewe mara nyingine tunakuwa na shida ya kuweza kupatana na maafisa ambao hawana nidhamu, maafisa ambao ni wazembe, wengine mafikirio yao ni kutafuta pesa tu, wakifikiria wengine kule nje pia wanatafuta pesa.
Naam.
Kwa hivyo nafikiria haya ni mambo ambayo yanatakiwa kuambatana, kwa sababu zile changamoto mara nyingine tunapokumbana nazo sisi kama viongozi, mara nyingine inakuwa tunazipata na mshangao mkubwa sana. Na mara nyingine inaonekana hata wale ambao ni viongozi wao katika kule wale ambao wanawasimamia hawaoni hilo kama ni jambo. Kwa hivyo ni kitu ambacho kimezoewa sana, na nasema hiyo ndio ambayo inasababisha jambo kama hilo la walinzi wa Joho kufikia hicho kiwango cha unyama cha kwenda kumshambulia yule mama na kuweza kumrarulia nguo zake, na mama kuachwa akitembea uchi, ambaye ilikuwa jambo la kusikitisha sana. Yeah, kwa hivyo serikali ina uwezo na najua ikiwekea maanani kwa kweli inaweza.
Shukran sana. Naam, shukran sana. Ni seneta maalum Ben Njoroge alijiunga nasi hapa studio, kadhalika George Musamali ambaye ni mchambuzi wa masuala ya usalama. Wote walikuwa hapa kuzungumzia swala zima la ulinzi na viongozi wa ngazi ya juu serikalini. Wametoa mtazamo wao na ufafanuzi mzuri sana kuhusiana na swala lenyewe. Tupate pia kwenye YouTube. Mimi ni Thelma Mwadzaya na kutakia siku njema. Kwa heri.